Takriban miezi miwili mitatu umekuwa ukisikia kuna malori zaidi ya malori 300 ya Watanzania yalikuwa yamezuiliwa Lubumbashi na mengine yakawa yamezuiliwa upande wa Zambia. Kwa maana magari yamepakia magogo lakini yakawa yanazuiliwa kuja kwa sababu Wazambia wanasema ni magogo yao, au kulikuwa na vurugu sintofahamu kati ya Zambia na serikali ya Kongo kuhusu nani ni mmiliki wa malori magogo hayo. Lakini sasa Mtanzania ambaye yeye ni msafirishaji tu amekuwa caught hapo katikati, magari yake yamepakia mzigo, gari haliruhusiwi kwenda wala haliruhusiwi kushusha mzigo. Kwa hiyo magari yamekaa karibu ya miezi miwili mitatu na mizigo ndani ya magari. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo tunahitaji kuiongelea kwa sababu sio changamoto sio mara ya kwanza inatokea na probably haitakuwa mara ya mwisho, lakini imekuwa ikitokea time to time kwamba Wazambia wanazuia magari yenye magogo kupita kwenye barabara zao wakidai kwamba yale magogo ni mali yao. Lakini lingine umelizungumzia kwamba issue ya barabara. Kweli tuna changamoto kwamba tunapitia Zambia, tunakanyaga takriban kilomita 300 na kutoka pale Tunduma kufika Lubumbashi. Tunachajua road toll ya karibu dola 330. Umeona? Wakati sisi tunaweza tukatafuta alternative route ya kupita Sumbawanga, tukapitia Sumbawanga, tukafika Lubumbashi pia. Umeona? Kwa hiyo tunasema kama nchi ni wakati mwafaka wa kuzungumza kwa nini Sumbawanga is not an alternative route, kwa sababu ya vitu vingi. Ya kwanza tunaweza kusave kwenye road toll, kwa hiyo corridor yetu ikawa kidogo bei nafuu, lakini pia distance ni ndogo ukikompare na sisi kupita. Kwa hiyo changamoto yani tunachotaka kuzungumza, kwa nini tusianze kuwa na mawazo haya mapana? Umeona, kama ni uwekezaji tuanze kufanya uwekezaji mkubwa, kama ni lami, kama kuna kipande cha lami kimebakia mpaka kufika pale ziwani au tunahitaji kivuko. Hivi ni vitu ambavyo tunahitaji tuzungumze, sio vitu ambavyo haviwezekani, vinafanyika. Na kuwa na alternative route inatusaidia kwa sababu mnajua Tunduma pale kuko congested sana, yani magari ni mengi mno. Unajua yani mpaka sasa kuvuka, sijui tenki zinavuka mchana, malori ya container yanavuka jioni, lori za kopa. Kwa hiyo yani kumekuwa na vurugu hata kwenye, kwa hiyo ni wakati mwafaka wa kufikiria alternative kwa sababu kama mnavyojua combined Zambia na Congo wanatumia karibu asilimia 60 mpaka 70 ya bandari yetu. Umeona mizigo yao pale, tuna gari karibu 1600 zinazokuja na kwenda kila siku ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaweza kuangalia ukubwa wa hiyo biashara. Kwa hiyo hakuna ubaya kuzungumzia kuwa na alternative route. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio clarification ambayo tunataka tuzungumze, maana nasema tuje tuzungumze. Kwa hiyo pia waandishi wa habari nafikiri mmealikwa kesho, mtakuja mumsikilize Mheshimiwa Waziri, lakini na pia changamoto ziko nyingine nyingi ambazo kama tulivyosema kwenye sekta yetu ni sekta mtambuka. Kila siku kuna sasa hivi ninavyokuambia changamoto tulionayo, tuna mzigo mwingi kuliko capacity ya kutoa mzigo, uwezo wetu wa kutoa mzigo. Kwa hiyo ni changamoto lakini ni fursa. Kwa hiyo ndio maana nasema tuje tuzungumze.